Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya goons. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas, mimi nimetosheka sasa. Mimi naenda hata sasa niende nikalale. Nikisikia watu ni one term, mimi naanza kupata usingizi. Kwa sababu hii Kasongo ametusumbua. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu ukulima wa chai? Nani ameharibu ukulima wa kahawa? Nani ameharibu uchumi? Nani amepora mali ya Kenya? Nani amerudisha pombe ya kuua watu? Nani ametuma goons waumize watu ya hapa? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Watu ya Karurumo, mumemalizana na UDA? Mumemalizana? Mumemalizana na Wirubaru? Wacha nione watu ya DCP, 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 DCP. Harambee! Harambee! Mimi nimefika tukubaliane. That Kasongo ni one, Karinda ni one, Karinda aende asiende? Ni bure si bure? Ni musaliti si musaliti? Huyu Karinda alifika pale Ol Kalou. Alikuja na pesa na magunia milioni 80 na mahospitali haina dawa. Akakuja na pesa ya Waembu kuhonga watu ya Ol Kalou. Akatoa mattress ya hospitali ya Embu akakuja kupatia watu wa Ol Kalou. Akachukua mablanketi ya hospitali ya Embu akaleta Ol Kalou. Matanki ya maji ingepeanwa hapa Runyenjes kuliko apatie watu ya Runyenjes, akaleta huko Ol Kalou. Akachukua viatu angepatia wamama na watoto akaleta Ol Kalou. Baada ya kupeana hizo vitu yote, wakaleta gari ya moshi. Walipoleta gari ya moshi, wakaleta meli, wakaleta mitungi ya gas, wakaleta pesa. Wakaambiwa na watu ya Ol Kalou, hata mkileta gari ya moshi ni one, hata mkileta meli ni one, hata mkileta mattress ni one, hata mkileta blanketi, hata mkileta gas. Na hapa Runyenjes mnasemaje? Wewe Karinda, uliwacha watu ya Embu walikuchagua hapa Runyenjes, walikuchagua kama mbunge, wakakuchagua kama gavana. Unachukua mali ya Embu unaenda kupeleka Ol Kalou. Wewe ni bure kabisa, wewe ni gavana Bonoko. Harambee! Wewe Karinda, ulichaguliwa ufanyie watu ya Embu kazi. Kazi yako ni kufuata Kasongo. Unaenda huko State House kupikia yeye chai. Kwani wewe ulipewa kazi ya kupikia Kasongo chai? Wewe ulikuwa ufanyie watu ya kazi Embu. Karinda aende asiende? Hata kazi yake hata asemi yeye ni gavana ya Embu. Akiulizwa cheo yako ni gani? Mimi ni chairman ya UDA. Ni bure si bure? Wewe hatukuchagua wewe chairman ya UDA. Wewe ulichagua gavana ya Embu ufanyie watu ya Embu kazi. Wewe umetuacha, umeenda kwa Kasongo kupikia yeye chai na kukaribisha wageni yake. Wewe ulichaguliwa gavana ya Embu ufanyie watu ya kazi, watu ya Embu kazi, ama kwenda kupika chai kwa Kasongo. Wewe umeenda huku ati kupea wageni chai. Hiyo si kazi watu ya Embu walikupatia. Walikupatia uwajengee barabara, uweke maji, uweke dawa kwa hospitali. Instead ya kufanya hiyo kazi, umekuwa mtu ya kufanyia Kasongo mambo yake huko State House, ati kupanga wageni yake na vile atakaa. Wewe Karinda, watu ya Runyenjes wamesema wewe ni one. Wangapi wanasema Karinda ni one term, one term, one term, one term, one term? Harambee! Harambee! Huyu Karinda mlimchagua akapikia Ruto chai? Mlipatia akapatia wageni yake chai? Wewe Karinda unaibisha watu wa Embu. Wewe gavana mzima unaenda kupika chai kwa Kasongo.
Unaaibisha Waembu. Waembu ni watu ya heshima, walitaka ukuwe gavana uwafanyie kazi. Sasa umehamia Ol Kalou, umekaa huko miezi 3, umewacha watu wa Embu bila huduma, umerudi hapa bure. Na watu ya Ol Kalou tunawafurahia sana. Mtafanya kama Ol Kalou? Mtafanya kama Ol Kalou? Hapa Runyenjes, huyu mjumbe wenu Karemba ni wetu ama ni wa Kasongo? Karemba ni wetu ama ni wa Kasongo? Karemba ni mtu ya Kasongo? Alienda kwa Kasongo? Na huyu Karinda ni mtu ya Kasongo? Na Mondigi, Double N, waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Tumetangaza Operation Fagia ya kufagia Kasongo na watu yake na wasaliti wa jamii yetu. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, takataka ya siasa, kasia ya siasa, Karinda, Mondigi, Karemba, Double N, UDA, Wheelbarrow na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo afagiliwe, Kasongo afagiliwe? Bas, mimi niko na ombi moja. Niko na ombi moja. Huyu Karinda mkifukuza yeye, aende Teso ama aende Sugoi? Eh? Aende Teso ama Sugoi? Mimi nimekuja kuomba watu ya Runyenjes. Mkikubali, mimi naomba kwa heshima, nanyenyekea watu ya Runyenjes. Tutafute gavana atasimama na watu wa Embu, atasimama na jamii yetu. Gavana hawezi nunuliwa. Huyu kijana Gitonga Mukunji, mwanaume chuma ya zamani. Harambee! Harambee! Huyu kijana, huyu kijana, weka hii mabango chini. Weka hii mabango chini. Weka hii mabango chini. Huyu kijana mimi nilimheshimu na ninamheshimu sana. Aliitwa na Kasongo akapewa milioni 40 asaliti watu wa Embu na jamii. Akamwambia Kasongo, sitaki pesa yako, mimi siwezi saliti watu wa Embu. Na huyu kijana kama alikataa pesa ya Kasongo milioni 40, mimi nina uhakika akipewa mali ya Embu achunge, hawezi iba mali ya watu wa Embu kama Karinda. Mimi nakuja kuomba watu ya Runyenjes ya kwamba nikiwa kiongozi wenu, nimepima kabisa na darubini, nimeweka kabiro, nimetosheka, nimetosheka ya kwamba mkikubali huyu kijana Gitonga Mukunji akuwe gavana ya Embu, Embu yetu itasonga mbele na tutapata maendeleo. Harambee! Mukunji apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Anatosha hatoshi? Ni Gitungati si Gitungati? Hii kijana mwili kidogo lakini akili mingi. Mimi napenda vijana wako na akili. Pia huyu kijana naomba asaidiwe na watu ya Embu, kwa sababu mimi nataka nikilala pahali niko, ninajua watu wangu wa Embu wale wananipenda, wako na gavana ya kuwasaidia. Yule gavana mwingine huyo ni mtu ya Kasongo. Huyu Kasongo tumekupatia Karinda, uende na yeye Sugoi, muende na yeye, hiyo tumekupatia bure na hatutaki utulipe chochote. Wangapi wanasema tupeane Karinda kwa Kasongo, tupeane Karinda? Kuna kitu mnataka kwa Kasongo? Tupeane bure. Karinda peanwa bure. Wewe Kasongo tumekupatia free Karinda, uende na yeye Sugoi, mkakae naye huko. Sisi watu ya Embu tutajitafutia gavana wetu, kijana anaitwa Gitonga. Wacha tumkaribishe kwa makofi Gavana Gitonga Mukunji.
Hey. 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 Karurumo hoye! Karurumo hoye! Wacha nione one time Karurumo, one time, one time, one time, one time. Karurumo mmeamua. Mweamuru. Gutie gucoka vuva. Tuendelee, tuendelee na tukisonga mbele. Wangapi wanasema Karurumo one time, one time, one time? Mumekuja nyote hivyo. Mumerete muothe kukaribisha Riggy G. Mumeona Riggy G? Unaona bado anakumbuka sisi. Wangapi wanasema Riggy G anatosha, Riggy G anatosha? Niĩ reke mbuge andu a Karurumo nĩndamũrutĩra ngobia bai. Nauga thank you. Nũndũ kĩwendo ũcio mũramonia ti wendo nĩngĩ wĩkĩre theru. Ngai amũrathimage bai. Na Ngai amuongerere. Na kĩrĩa mũcaragia mũgĩe in the name of Jesus, tondũ nĩkĩo abecanaga. Yaani mmeamua. Mumeamua Mukunji apate. Vile mmeambia bosi, Mukunji apate gavana. Wapi kura ya Mukunji hapa nione? Na nĩrenda kũmwĩra andũ a Karurumo, tondu nĩ muonu tabia ĩrĩa gavana ũrĩa twavere nafasi aĩ nayo ya gũtwĩkĩra gacicio ava metho tũtikamenye wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutwa. Gavana athiũrũrũkĩte gũkũ kuonthe agĩtuonagia mirandi ya national government nĩgetha tũtikamorie ciũria cia county government, mbeca iria becagwa bilioni 10 wa mwaka wa mwaka. Huyo mama aende asiende? Aende asiende? Hii soko ya Karurumo ni ya national government, wewe hufai kukuja kulaunch hapa. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Karinda aende, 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 aende? Huwezi tumia bilioni 40 na huwezi onyesha hata mradi moja ya maana. Wĩra waku nĩ kũlaunch nginya project cia Mukunji. Kuria Manyata arauka akalaunch nginya computer ciakwa iria ngũrĩrĩte imwana cia cukuru. Computer 50 magoca ngari cia thirikari magekĩra ũgoti wetu magauka kũlaunch project ya Mukunji kujituma. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Karinda ni one term? Niĩ nĩrenda kũmwĩra mwamba nafasi andũ a Karurumo, na niĩ ndiĩ guoya na ndiĩ kĩragwa guoya na ndiĩ sembe ya guoya. Niĩ ngamwĩtagĩria indo cienyu igaũka ũrĩa ivana. Gũtaya anaeka mwega kũnukwa anaeka komwa gũthiĩ kona. Niliona jana kiti ambayo ilikuwa ipewe mtu mmoja wa huku Runyenjes imepeanwa kule Teso. Mumeona hiyo? Mjaona? Huyu mtu ni wazimu au si wazimu? Anaropokwa aropokwi? Tuendelee kufinya yeye, tuwashike hivi. Nimeshika mahali, nimeshika mahali, nimeshika mahali. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nifinye na ni twist. Wangapi wanasema nifinye na ni twist? Watu ya Karurumo, Embu yetu nĩ kũvewa gĩtĩo, tutikende gweta rũviũ rũtuĩku rĩngĩ. Na hapa kuna watu wamekuja kutupangia. Mimi nimesikia kuna mtu anatoka hapa Mbeere North anaitwa Firewood, ati Ruku. Ruku anakuja anasema tugawanyike, ati tugaukanue Ameru na Agikuyu na Muembu na Mumbere. Huyo Ruku ni wazimu, si wazimu? Kichwa yake kubwa, akili ndogo. His mind is inversely proportional to his head. Ruku ni one term, si one term? Aende asiende? Wangapi wanasema Ruku aende? Na mimi nimemuonya, nimeonya Ruku. Hiyo maneno akienda kuongea aongee Sugoi. Akikuja kukuongea hapa Embu tutamtoa nduki hata wairudi huku. Mtanisaidia kutoa nduki? Mtanisaidia kutoa Ruku nduki? Wangapi wanasema tutasimama na yeye hivyo hivyo na hivyo? Mlima ni moja, semeni mlima ni moja. Semeni mlima ni moja. Chama ni moja. Chama ni gani? Chama ni gani? Mkubwa ni moja. Mkubwa ni moja. Jina yake nani? Jina yake gani? Karurumo siwasikii, jina yake gani? Wangapi wanasema Riggy G anatosha, Riggy G anatosha?
Riggy G, sisi tunakupenda. Hapa kuna mtu anaitwa ule ulisema tusiseme, sasa hata si. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Huyu soprano huyu alikuja hapa kutuambia SHA inafanya. Si mnakumbuka akikuja hapa ati SHA inafanya? SHA inafanya ama haifanyi? Inafanya ama haifanyi? Anakuja kutuambia tumejengewa manyumba. Kuna mtu ako na nyumba ya affordable housing huku? Hiyo program, Your Excellency, tukiingia tuitupilie mbali. Huku Embu tunataka stima na maji na maneno ambayo inaweza saidia vijana wetu. Gen Z mpo ama mpo? Gen Z mpo? Si mnajua mimi ndio chairman wenyu? Kule Ol Kalou, mliona Ol Kalou? Mliona Ol Kalou? Unajua watu wametufunza. Ol Kalou alifanya vitu tatu. Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Walienda wakapiga kura asubuhi. Sawa sawa? After kupiga kura, wakachunga kura mpaka jioni ikatangazwa. Karurumo, mko tayari kuchunga kura yenu? Mko tayari kuchunga kura yenu? Wangapi wako tayari kuchunga kura? Na mimi nataka kuambia governor ati tusome ujinga. Huko Ol Kalou alichukua mattress za hospitali zetu akapeleka. Akachukua pesa yetu akapeleka. Nasikia pia gas, alikuwa mmoja wa wale wa kununua gas. Hata anatupea mpaka viatu huko Ol Kalou. Huyo mtu ametusoma ujinga ama atatusoma? Kwani sisi hatuhitaji hiyo mattress? Hatuhitaji hiyo gas? Ati ili aende adanganye watu ya Ol Kalou. Sisi tumesoma kitu moja. Kama kuku unaweza kula kila mahali, lakini ukienda kutaga mayai unataga nyumbani. Si ndio? Hiyo maneno tumesoma ama hatujasoma? Karurumo, wacha nione kama tumesoma, tumesoma, tumesoma. Mimi nataka kuambia nitarudi tena na tena, kwa sababu nataka tutembee safari moja. Tukiongea, tunaongea lugha moja. Na mimi nimesema tutarinda rũrĩrĩ rwetu vandu nginya tutangivutwo ni Kasongo. Kana tiguo? Hiyo iko sawa ama haiko sawa? Mimi wamenishika wakaniweka mpaka jela, na nyinyi mkasimama na mimi. Mimi nawavulia kofia, nasema asante, na muendelee kusimama na mimi vile nasimama na nyinyi, si ndio? Ngai amũrathime na amwĩkage wega, biashara cienyu igũtethie, na mũkorwo mwĩ andũ a kũgunĩka, kana tiguo? Na niko na salamu ya Methu Gitungati, ameambia niwasalimie sana. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, Karurumo oi. Nataka niletee nyinyi kijana, mjumbe mpya, brand new from Ol Kalou. Ile kijana amehangaisha Kasongo, akachaguliwa mjumbe wa Ol Kalou, Mheshimiwa Sammy Kamau Ngotho, mjumbe mpya wa Ol Kalou.
Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Karurumo, nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ. Karurumo mnasemaje? Karurumo mnasemaje? Harambee! Harambee! Hey, inyuĩ mũkĩte kuona Gĩtungati ũũ. Na mũrĩ andũ a bata mũno, mũno, mũno. Tũgeithanie Mwathani agocwo. Haka ndio kale kakijana kachokora niko haka. Kachokora niko haka. Na tarehe 27 katakonjoa bunge. Niĩ ndĩmũcokerie ngatho Karurumo. Mimi niko na mambo mawili tu ya kuongea. Ya kwanza, mimi nataka kuona kwanza. Nyinyi mmeamua chama ni gani? Mmeshaamua ni chama ni gani? Chama inaitwa aje? Ati chama ni gani? Wacha nione wenye wanasema ni DCP, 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 DCP. Na mlima, na mlima, Mount Kenya, mlima ile mlima ya Yesu. Mlima, kingpin wetu anaitwa aje? Ati kingpin wetu anaitwa aje? Waone wanapenda Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Mambo ni mawili. Kuna huyo CS anasema ati mlima igawanywe iwe mara mbili. Ati Mount Kenya East na Mount Kenya West.
Na mbogo cititwaranaga nĩ kwendana, katiguo? No tondũ nĩ ciũĩ kwĩna ũgwati. Ithuĩ no mũhaka tũtwarane hamwe, katiguo? Na tumwambie huyo, kujaribu kugawanya mlima ni kama kujaribu kutingisha mugumo. Si mnajua mugumo? Ukijaribu kutingisha mugumo, nini utatemeka? Matako. Wewe Ruku, matako yako ndio itatetemeka, mugumo haiwezi tetemeka. Harambee! Harambee! Mtu asitingishe mugumo. Unity of our people is very crucial. Sisi kama watu wa jamii ya Gema, Gikuyu, Muembu, Muikamba na Mumeru, lazima tuishi kama ndugu na dada. Hiyo strength ndiyo yetu, kuwa wengi. Na Kasongo anajua hivyo. 2022 huyu mzee ako hapa, huyu kingpin wetu ahũrirwo akarutwo nguo no ũndũ wa Kasongo, no akarũgia kau kahana kora, kĩu nĩ kĩũra, Kasongo nĩ kĩũra, nĩ kĩrĩa kĩrũgagio gĩkecia nĩkĩo kĩerũgia. Kasongo ende asiende? Kasongo ende asiende? Na anajua hata mbingu imeongea huko Ol Kalou. Alituma huyu gavana wenu akakuja akasema mumemwambia akuje, akakuja na blanketi, akakuja na mattress za kwenda hospitali, akakuja na gas, akakuja na viatu, akakuja na pesa. Ninyi mko mmemtuma akuje huko kwetu? Alikuwa anasema two term. Nyinyi ni wa two term? Nyinyi ni wa one term? Wacha nione one term, one term, one term, one term. Watu wa Ol Kalou, watu wa Ol Kalou walionyesha Kasongo wamemalizana na yeye. Huyo candidate wa chama yake alipata 5,000. Na hizo kura 5,000 ni zake. Kama ni Kasongo angekuwa kwa ballot, hata kura hata moja angepata. Angepata ng'o. Angepata ng'o. Ithuĩ kũrĩa tũrauga nĩtũrĩkanĩtie na Kasongo, inyuĩ mũrĩkanĩtie nake? Nĩmũtiganĩte nake? Nĩmũkũndeithia kũina rwĩmbo rũu? Nĩtũtiganĩte. Kasongo nĩtũtiganĩte, nĩtũtiganĩte nake biũ. Si ndio? Ya pili, mlisikia Duale akiongea? Si mlisikia Duale? Mkisikia mbwa ikibweka, wachana mbwa. Tafuta nini? Mwenyewe. Mwenye mbwa anaitwa Kasongo. Ndiye aliambia Duale akuja tutusi fisi. Sisi ni mafisi. Hata tukiitwa fisi ni sawa. Lakini tunajua hiyo ngamia ya Northeastern inaitwa Duale. Target yake ni kujaribu kugawanya Wakikuyu na Waembu na Wameru. Sisi tubaki tukiwa pamoja, hao jamii zingine zibaki huko. Lakini huyu Riggy G aliwaonea 18. Akaenda akashikana na Kalonzo, kaleta hapa karibu. Akaenda Western, akashika Natembeya, kaleta karibu. Akaenda Western pia, akaleta mtu anaitwa Eugene Wamalwa, kaleta karibu. Sasa hivi ameleta Kasifuna, analeta karibu. Ili 2027 next year itakuwa watu wa Kenya, watu 50 million versus mtu mmoja anaitwa Kasongo. Kasongo aende asiende? Na mimi naomba kwa heshima, nilikuwa hapa, nilikuwa nimetumwa na Riggy G wakati tulikuwa nafanyia Karish campaign. Mimi nimeimba wimbo. Mnakumbuka ile wimbo ya Karish? Ilikuwa inaenda aje? Mumbere no ni uria wa tene. Kavora, kavora Karish. Ako hapa tutaongea. Mimi nawaomba hivi. Asante. Mimi naomba hivi. Walijaribu kuringa na hiyo kiti. Lakini watu wa Ol Kalou tulisoma kitu hapa. Tulijua baada ya kurusha kura tunaenda tunachunga nini? Mkirusha kura mnafanya nini? Mtachunga kura yenu. 2027 hakuna kutoka kwa kituo mpaka zihesabiwe. Mtakuwa hapo. Na kwetu, acha nimshangaze, wale walikuwa wanachunga kura sana si vijana, ni wamama. Wamama we! Wamama mpo? Wamama mpo? Mtachunga kura. Nikimaliza, kuna huyu jamaa. Mnaona huyu jamaa hapa? Huyu, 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 huyu. Alikuja, sasa alisikia Karinda amekuja, akakuja na yeye. Akachapa campaign huko. Haha hena njamba. Ĩno nĩ njamba ĩno. Gĩkĩ nĩ gĩtungati. Ndamũthaitha ma, Mumurore na ritho rĩa tha, mpatie awe gavana. Tuondoe huyo mama ambaye anasema SHA inafanya kazi. Sisi huko kwetu hiyo SHA si tunaita shaitani, haifanyi kazi. Linda Mama inafanya huku, labda Linda Mama ilibaki huku kwetu. Kutembea kuona hapa huoni, hupati, wamama wataki. Kasongo ameharibu, ajaribu na ataenda nyumbani ama ataenda nyumbani. Wacha nione atapeleka Kasongo nyumbani.
Haya, asante, thank you.
Asante, Mungu awabariki.
Haya, niko na Senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Karuruma oye! Karuruma oye! Harambee! Harambee! Basi kule kwetu Murang'a wote wanasema Kasongo ni one term. Wapi watu wale wanasema one term ya Kasongo, one term? Asanteni, nataka niwe mfupi sana wa maneno. Mwanzo, tafadhali watu wetu msikubali tutenganishwe kama jamii. Tuwe hamwe. Ati Ruku anasema ati sisi tutengane. Tangu zamani tulipozaliwa, jamii ya Muembu, Mumbere, Mmeru, Mugikuyu wamekuwa pamoja, si ni kweli? Wangapi wanasema hakuna mlima wa East na West? Wangapi wanasema mlima ni mmoja, ni mmoja? Sasa tunataka tuambie Ruku kwamba wewe Ruku, you are our brother and we know William Ruto is using you as a toilet paper. Na kama William Ruto alidanganya ndugu yake Gideon Moi, Ruku ni nani? Si Ruku atawekwa chini ya magurudumu ya basi aende atokomee? So you want to tell Ruku, please, as you are used by William Ruto, remember that at the end of it all you will come back home. Na kama ulikuwa unatumika kutugawanya, kututenganisha, wewe utaaibika na utalaaniwa. Wangapi wanasema Ruku alaaniwe, alaaniwe? Huyo mwingine Adan Duale. Adan Duale, please. Hospitali zetu ziko na shida nyingi sana, na wewe ndiwe waziri wa afya. Kule kwetu Murang'a, SHA haijalipa deni ya kaunti ya Murang'a 400 million. Na ndiyo sababu hakupatikani madawa mahospitalini mwetu. Ndiyo sababu madaktari hawalipwi. Na badala ya Duale kuangalia hayo, anaenda kusema ati sisi watu wa Mlima Kenya ni mafisi. Ithuĩ twehitithue? Twehitithue? Nĩ aigana maraiga nĩ twarega kũrumwo, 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 kũrumwo. So tukumbushe William Ruto kwamba sisi ndio tulimpatia kura. Sasa hivi amekula, ameshiba. Tumempelekea kura zetu kwa sahani. Sasa amekula, ameshiba, ameanza kukojolea ile sahani. Katithani arathugumira. Kwa sababu wakati anatutukana, wakati anatukana kiongozi wetu Riggy G, hiyo ni kama kukojolea nini? Watu wetu. Alafu niwaambie kitu kimoja. Ukitaka Ruto akitaka kutumaliza, atachukua Waembu awaweke kando, awaambie kwamba wao ni tofauti na wa Meru, halafu wa Meru kando, halafu wa Kikuyu kando. Noguo nĩguo mũrũthi wĩkaga. Hivyo ndivyo simba anafanya. Akiona mbogo wanaenda pamoja, akama akashimakia. Yule anaenda kando analiwa na simba. Si ni kweli? Wangapi wamesema sisi Waembu, sisi wa Mbeere hatutakubali kwenda kando tuliwe na Kasongo? Wangapi wanasema tutakaa tukiwa kitu kimoja? Wangapi wanasema tutakuwa kitu kimoja? Mwisho kabisa, ili nishuke chini, kama tunataka kukaa tukiwa kitu kimoja, ni lazima kiongozi tuwe na mmoja. Tuwe hamwe, tuwe hamwe. Kũngĩtuĩka atĩ andũ amwe maratongorio nĩ ngũkũ, arĩa angĩ nĩ thenge, arĩa angĩ nĩ ng'ondu, andũ aitũ nĩ tũkũninwo. Twĩ hamwe. Na kwa hivyo tafadhali sisi sote tuungane chini ya kiongozi wetu Riggy G. Wangapi wanakubaliana na mimi tuungane chini ya kiongozi wetu Riggy G? Na mwisho, basi yetu iwe ni moja, basi yetu chama kimoja.
Ambacho ni DC, ambacho ni DC. Ni andũ aigana megwĩtĩkĩra tũtwarane tũtwarane? Mbarikiwe sana. Ngai witũ amwĩke wega, ona ng'ombe cianyu iciare wega na ndũrũme ndikaniciaraga.
Asante.
Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki.
Asante. Haya, Mheshimiwa James Munyoro, mjumbe wa Kigumo huko Murang'a.
Karurumo oye! Harambee! Unajua nikikuja hapa naambiwa nyinyi ni watu wa two term. Nyinyi mko two term ama one term? Hebu nionyesheni hivyo one term, one term. Wacha niwaambie. Sisi tumekuwa bunge na huyo Ruku ambaye anatukanwa sisi tukitukanwa. Nataka kuambia kitu moja. Saa ile sisi tunaitwa fisi. Hakuna fisi ya Mount Kenya East na Mount Kenya West, ndio? Wakisema Mount Kenya wanasema Mount Kenya, na tunaambiwa sisi ni fisi. Na nataka niambie wale watu wote wako kwa serikali, saa hii tukitembea hii barabara ya Thika Road, na najua nyinyi ni watu wako na mabiashara mnakuza mpaka Muguka. Sisi tumewekewa speed limit, ndio ukipitisha 50 kilometers per hour unalipa shilingi 10,000. Ni magari za nani zinaenda kupeleka Muguka Nairobi? Si ni zenu? Hao watu wa serikali wanaongea tukifinywa, si wamenyamaza tu? Tukitukanwa wamenyamaza tu. Na wakikuja hapa, nataka niwaambie, tulikuwa Ol Kalou. Saa hii tumejua maana ya kura yetu. Mtu akikuja hapa kama hajakupatia viatu usimsikize. Mtu akupatie gas ya kupikia, mtu akupatie mattress ya kulalia, mtu akupatie blanketi ya kujifunika. Lakini ukiamka asubuhi ukipika chai na hiyo gasi yao na umelalia kitanda yao, unavaa hizo viatu, unaenda unachagua Rigathi Gachagua, si ndio? Tutafanya hiyo kazi. Kura yetu haitakuwa inanunuliwa pesa. Sisi tumekataa na tumeamua kama watu wa Mount Kenya, tumeoneshwa na watu wa Ol Kalou na hatutarudi nyuma. Ya mwisho, nataka kuambia Mheshimiwa Aden Duale ametutukana sana, lakini ile kura ilimpeleka bunge kwake constituency, alichaguliwa na kura 9,000. Hiyo hapa kwetu haiwezi chagua hata MCA. Ile kura ilimfanya waziri ni ile kura ilipigwa na watu wa Mount Kenya, 47% of what put William Ruto in government, and he must respect that. Kitu hatutakubali ni waanze kutukana Rigathi Gachagua. Murkomen akimwambia atamshika, tunamwambia kuja umshike leo, ujue watu wa mlima ni akina nani. Na hatutanunua uoga, hatutauziwa uoga, sababu sisi tunajua 2027 tutakuwa na hiyo serikali. Na hao watu wanatukana Rigathi Gachagua watakuwa wanatafuta kazi tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Tuko pamoja? Harambee! Lakini niwaulize, Mukunji mnampatia kura ama ni kumdanganya tu? Ndiye gavana. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Niko na gavana mtarajiwa wa Kirinyaga ambaye ndio senator ako kwa kiti, Kamau Murango, makofi.
Karurumo eh. Karurumo ah. Wamama mpo? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Gen Z achu? Ah, kweli mpo. Hebu fanya mkono wako namna hii. Ukiona mtu mwenye inui mkono anaficha hirizi. Wenda kumenya mundu abithite kithito rora uriganĩtie na kana ambĩrĩrie nja. Ndĩrenda tuge ũũ. Mwambie mani Riggy G, tunakuaminia mlima. Unajua ndoto zetu na chama chetu ni DCP. Na tunakuomba kwa unyenyekevu ujue wewe ndio utakuwa rais wetu mwaka ujao. Kana tiguo kuri? Niguo kuri? Kiama nĩ kĩmwe, mũtongoria nĩ ũmwe, kĩrĩma nĩ kĩmwe, mayanga yumere tũranyitana ta mbigiji. Ona magaria gũtũgayania, githĩ tiguo? Nataka niseme jambo moja ama mbili hapa. Ya kwanza, nimesikia yote ambayo imesemwa na Duale ambayo ametumwa na Ruto kutuita sisi ni mafisi. Huyu Duale anaishi pale Kiambu. Swali yenye nataka kumuuliza, tangu lini Kiambu ikakuwa mbuga la wanyama umekuja kuishi na mafisi? Swali la kwanza. Swali la pili, na hili linaenda kwa Rais William Samoei Ruto. Na nimwambia kwamba kwa sababu ulituma Duale kutuita fisi,
Na unajua fisi yako na sifa moja. Sifa moja ya fisi ni kuvunja mifupa, kama sio? Tunataka tukwambie mwaka ujao ndo utajua mfupa ulioshinda fisi mbwa hawezi kuupeleka mahali. Jambo hilo lingine tunataka tumwambie Bwana Ruku. Ruku tunajua kwa kizungu ni kuni. Kuni zinatoka kwenye mti umekauka. Na tunajua mti umekauka uchimbwi ndawa. Kwa hivyo hakuna venye suluhisho ya watu wa kutoka Mbeere na Embu itapatikana kutoka kwa Ruku. Na umbaya wake ni kutofautisha mjinga na mwerevu. Kwa sababu mwerevu anajua wakati wa kujifanya mjinga, lakini mjinga hajui wakati wa kutumia akili. Ningetaka kukuuliza Bwana Ruku, anza kutumia akili. Kwa sababu mbona huu mgawanyiko hauji katika bonde la Ufa? Hauji katika kule magharibi. Wetangula anashikanisha watu. Kule bonde la Ufa Ruto anashikanisha watu. Pwani Joho anashikanisha watu. Sisi watu wa mlima peke yake ndio tunafaa kugawanywa. Na nataka nimwambie watu wa Embu, msiaminishwe na msibebe kikondoo. Kuaminishwa kwamba adui ni simba, lakini mtakuja kuliwa na mchungaji. Hawa watu mnaona kina Ruku, hawa ndo watakuja kutuuza. Hawa ndo wasaliti, na tuwapatie nafasi, ama sio? Ningetaka nimwombee kijana mwenzangu anaitwa Mukunji hapa kura. Mimi pale Kirinyaga washakubaliana kwamba Murango atakuwa gavana, si ndio? Naye Mukunji ameniambia kwa sababu watu wa Embu wamesema mimi niwe gavana. Tukifika pale katika baraza la magavana, mimi naomba tikiti yako kuwa mwenyekiti wa baraza la magavana. Sasa wenzangu, mnataka nimwekee kura ama amleti? Kama amleti Mukunji, mniambie mimi nijipange. Mnamleta mleti? Mnamleta mleti? Hebu nione kura ya Mukunji, kura ya Mukunji, kura ya Mukunji, kura ya Mukunji. Asanti sana na Mungu awabariki.
Asante. Sasa nataka nilete wale ambaye mnataka kuchagua ndio mfukuza wasaliti, si ndio? Hapa Runyenjes niko na Mheshimiwa Simba.
Simba ongea siongee? Simba ongea siongee? Wangapi wanasema Simba ongee, Simba ongee, Simba, Simba, Harambee! Harambee! Hey, andu a Karurumo, nemuo mwaoka uguo, nemuo mwaoka uguo, kuona Riggy G, kuona Riggy G na Mheshimiwa Mukunji. Sisi tumesema hivi, pale juu yule mtu anawezana na Kasongo ni Riggy G, si Riggy G? Hao wote wanataka kiti ya urais. Nani atawezana na kusukuma Kasongo? Si ni huyu mzee? Apewe asipewe? Tumuinue si tumuinue? Tutikagwe mathabu. Mwene morona aria maretia giti kia rais. Na ni undu Kasongo atakuwa opposition. Anataka mwanaume kamili. Mundu kamukurira metho na te wengine Riggy G. Tumpatie tusimpatie? Riggy G ako sawa, yuko sawa.
Asante, thank you.
Mwingine nimesikia amesema anakasirika akiambiwa one term. Huyo ni Karinda. Karinda ni one term, si one term? Karinda ni one term, si one term? Wapi one term ya Karinda, ya Karinda, ya Karinda? Na mmesema hawa watu wa Manyatta wametushikilia andu wetu a Runyenjes. Ni mwese nie nyumite guku Runyenjes. Andu a Manyatta ni matunyitiririte muno bai. Miaka 15 tucokie guoko na njamba ino igwitwa Mukunji. Tutarudisha mkono. Wangapi watarudisha mkono? Watarudisha mkono. Riu nake ni undu Karemba i araugire mathie na Kasongo i kiama kia UDA, mundu uria ungivota Karemba i angate Simba, angate Simba eno, angate Simba eno, ino angate ingivota Karemba. Karemba ende asiende? Karemba ende asiende? Wangapi wanasema Karemba aende? Karemba, Karemba. So tumesema Karemba out, Simba in. Karemba out, Simba.
Asante.
Karemba out, Simba.
Thank you.
Harambee. Asanteni sana, nawapenda sana. Thank you.
Haya, hii Mundigi mnataka aende? Eh? Mundigi aende, iko senator. Iko MP. Haya, mjumbe kwanza kabla tujaingia mambo ya kutoa Mundigi.
Watu wa Karurumo oye! Harambee! Harambee!
Karibisheni Rigathi na shangwe. Wacha nione shangwe yenu ya kusalimia Rigathi. Mnapenda? Kitu ya kwanza, Riggy G, asante kwa kuja hapa Runyenjes kushikana na sisi. Mimi kama mjumbe mtarajiwa Runyenjes, nataka nikuhakikishie kwamba hiyo motion ya kulete kutoa hiyo sheria mbaya hizo una shida ukisasha affordable housing na kila kitu, nitakuwa mstari wa mbele kuleta tukiingia parliament. Kitu ya pili, mimi sitakosa kuwa mbunge wakati wa voting crucial motions, na hiyo mnataka mtu wa kukutetea. Nikimaliza ni kwamba watu wa Karurumo wanataka vitu tatu peke yake. Kitu ya kwanza, watu wa Karurumo wanataka factory ya matunda na mahindi, na najua kwa serikali yako haitakuwa na wizi, kwa hivyo pesa itapatikana na free education.
Asante, asante.
Thank you so much.
Thank you. Haya, tuko na kiti iko MP mwingine. Haya, ngoja kidogo.
Harambee! Harambee! Andu a Karurumo mwekuo. Aya, mimi nataka niwaibie siri ya kule Ol Kalou. Ma-Gen Z mpo? Pale 2027 tutaamuka asubuhi tuende tupige kura, alafu hatutatoka hapo kwa polling station. Sisi tutalinda kura, tutalinda kura, tutalinda. Tutalinda kura, tutalinda. Alafu sasa mimi nataka niambie Karemba, wewe Karemba umepeleka rami na huko kwenu. Hapa Kieni South haujaleta maendeleo. Hii njia ya kutoka hapa hadi Kasafari iko na rami. Iko na rami watu wangu. Watu wa boda nasikia nyinyi mna shida garage mkitengeneza pikipiki zenyu, ni kweli si kweli? Wakulima wa hapa nasikia maembe yenyu inaoza kwa shamba, ni kweli si kweli?
Asante.
Watu wa huku nasikia mna stima, ni kweli si kweli? Sasa hii Gen Z, hii minji minji, Karemba alisema tuwekelee chapati iive. Chapati imeiva haijaiva? Sasa si chapati kuliwe na minji, tuweke minji tusiweke?
Asante.
Muthoni Nyaga wa Muraika ndio mbunge wenyu 2027. Na walamba top.
Thank you. Haya, tuko na senator sasa. Jina na kiti tafadhali, masaa ni mbaya.
Karurumo hoye! Runyenjes harambee! Nataka kwanza nimkaribishe Rigathi Gachagua huku Embu, karibu sana. Va maritwa mbitagwa John Aremi Thoithi kutoka pande ya Kirimari, Embu Town, huko pale Manyatta constituency. Mimi ni pilot nirarugama giti kia senator Embu County mwaka wa 2027 na niramuvoya na gitio kinene muno. Mwauma ava mworua mundu ni uriku, mukauga mundu ni Thoithi.
Asante.
Mworua senator ni uriku, mukauga senator ni pilot. Mundu ni uriku? Mundu ni uriku? Na senator ni nani? Mundu ni Thoithi na senator ni pilot.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki na nawapenda sana.
Thank you.
Thank you very much.
Next, jina na kiti tafadhali, tuharakishe kwa sababu ya masaa.
Harambee! Hebu kila mtu anipatie salute ya soja, salute! Salute ya soja, salute! Harambee! Karinda aende asiende? Dawa ya Karinda ni nani? Dawa ya Karinda ni nani?
Wewe, jina na kiti.
Na dawa ya Mundigi ni nani? Soja anatosha, atoshi? Huyu ni soja kutoka kule Mbeere South. Mimi nawapenda sana, tukae thangari.
Thank you. Next. Jina na kiti tafadhali.
Watu wa Karurumo, harambee! Mimi naitwa kijana Senator Pithon Moshoki, yule kijana alifutwa kazi na Karinda. Vile walifanya impeachment ya Riggy G, tunataka kuwapeleka nyumbani. Harambee!
Asante.
Naomba mnipe kiti ya useneta niwachungie pesa, mpe Rigathi hapo juu, Mokonzi hapa chini, hapa chini tunaweka kijana senator. Harambee!
Thank you. Next.
Watu wa Karurumo, harambee!
Majina ni Steven Nyaga Njeru kutoka hapa Ogwere, karibu. Next year, mwaka ujao, mnipatie kura ya kuwa senator wa Embu County.
Thank you.
Asante.
Next.
Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Harambee! Harambee! Kwa majina ni Billy Mwangi, ule kijana Kasongo aliteka nyara, na tunasema shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Na kwa hivyo, asante sana Gitonga Mukunji kwa maandamano yako, na mkipatia Gitonga Mukunji kama governor, tunasema senator ni Gen Z. Senator ni nani? Senator ni nani? Asanteni, nawapenda na mwa.
Thank you. Haya, next senator.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Jennifer Mukami Mbogo, nasimama kiti ya senator. Nitakuja ground tuzidi tukisikiza. Mungu awabariki.
Asante. Thank you. Next senator. Senator mwingine, wapi Karis?
Oe. Moriaro. Karurumo moriaro. Nĩmokire. Mũrauga nĩ one term. Harambee! Harambee! Niĩ nĩraũkĩte kuga asanteni sana. Nĩ tondũ narũgama kũrĩa Mbeere North. Mwanthurire na ngoro. Na kura cienyu itiatonya ndeberi. Rĩu ngĩnauga kambuke nĩ mwĩre asanteni sana. Number 2, nĩraũkĩte gũcokeria Riggy G ngatho tondũ aukire kũrĩa Mbeere North akanipea support kubwa sana. Ndio naona siku ya leo niko wapi? Number 3, nilikuwa nimekuja kusema asante sana kwa Mheshimiwa Mukunji tondu nĩ wendaga kũragĩrwa kũrĩa tamakane kwa namũbere rinda nĩguo ethithe onge aũragirwe ngari yake abũrirwe rithathi 3. Ni mwanaume si mwanaume? Apewe asipewe? Gitonga Mukunji arĩ bakuhĩ kũragĩrwa nothi mwena Riggy G nginya simba mũndũ ũtana wa mokia ũragĩra ngoro rĩ mburatha tondũ tũrwa moyo no atũkwarĩra kĩũthĩ karuru andũ etũrũ andũ akwa Runyenjes gĩtĩ kĩathiĩ kĩa binya ndoretie nĩnagũrĩte cutia gũkebĩtithua. Harambee! Harambee! Tulienda Ol Kalou, tukuenda? Si mulituona huko? Tumeleta kiti ya sukuleta. Rĩu tũrauga na njĩra nguhĩ gwĩkia kura tikuo. Weguo twarĩkia gwĩkia kura tũmenyerere ku tegwĩkara kũrĩa tũrĩa tũrekarire kũrĩa ikĩbakorwo cionthe. Nake Ngai abangĩte no angathurwo no angeka atĩa? Ngai angĩkorwo abangĩte niĩ nĩ rwa muoyo ĩ no angamĩa kĩoro gĩa kanjũ nĩ chairman kana akorwo abangĩte no angathurwo mbunge ĩ no ndagakua kũndũ kũu nde mũkũmĩu. Harambee! Harambee! Tukipiga kura tusitoke hapo. Tuchunge ku? Tuchunge ku? Nĩmwetĩkĩra gũcunga kura? Nginya cia Mukunji? Cionthe? Cionthe? Nĩmwetĩkĩra? Tũthure Mukunji? Arĩ ngavana? Wapa nione na mkono na mkono na mkono. Kaguri.
Haya, women rep, akina mama wale wanataka kiti ya women rep.
Karurumo oye! Mwega! Ngetheni ubai. Asanti sana. Kwa majina naitwa Ngena Elizabeth kutoka huko Mbeere South, na mimi ndiye msichana ambaye ninang'ang'ana na double N, nitoe hizo N mbili niweke moja. Hii inaitwa Ngena Kavande ngo tonge vanda na tongere ateuma. Asanteni sana, nawaomba kura zenu 2027 nikatetee wamama wetu kwa mbunge.
Thank you.
Asante.
Asante. Next.
Aya, mmekuja. Mmekuja. Aya, nisalimieni hivi. Mnanipenda hivyo? Hivyo ndivyo mnapenda Mukunji? Ah, mwambieni top shotter, top shotter. Ambieni Riggy G top shotter, top shotter. Mambo iko namna hiyo.
Haya, jina.
Sasa mimi ni msichana ambaye anatoa double N. N yangu ni yeke Nyakio na Nyakio ni ya Kio. Si ndio? Si mnaniona hivyo? Na tena mimi ndio yule daktari wa madhafu. Kwa hivyo mnichague kiti ya Women Rep na upendo mwingi, na tutasonga mbele pamoja na Riggy G.
Thank you. Asante.
Asanteni sana, nawapenda.
Thank you. Iko mwingine women rep? Haya, hii ni ward gani? Yeah? Kieni South. MCA ni wetu ama ni wa Kasongo? Yeah? MCA yule ako kwa kiti, ako pande yetu ama kwa Kasongo? Yeah? Oh, ni mtu ya Kasongo? Aende asiende? MCA wa Kieni South ni wetu ama ni wa Kasongo? Oh, ni mtu ya Kasongo? Na Karinda tubadilishe. Haya, kuja hapo mjitetee.
Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Yes. Mbĩtagwo Oscar Mugendi kanda ya Manase na nĩ mwise wĩra wa Karurumo wa Kieni South no tũmũrute waro wĩra wa rami ya kũthiĩ institute tũmũrute waro nĩ gĩtũmi tũrauga nĩ one, nĩ one, one.
Haya, haya, next.
Yes, Oscar Mugendi MCA Kieni South. We.
Asante. Haya. Wewe chukua microphone wewe.
Harambee! Niĩ mbĩtagwo John Njoroge ndĩ mũcejurani wenyu MC 2027. Harambee! Thank you.
Haya, sawa. Haya, next.
Harambee! Harambee! Haya. Haya, nikubalia tu nikiambia Riggy G kitu kimoja, sasa si ndio? Riggy G, tafadhali nataka tuweke kwa records. Ukiangalia hii town ndiyo ilikuwa mbele kuendelea kukua kuliko town zote za county ya Embu. Sasa hii tumerudi chini. Tulikuwa na mpango wa kuweka kiwanda ya maembe. Sisi ni wakulima wa maembe. Maembe ndio cash crop. Tunakuomba kwa unyenyekevu. Ukiingia, kwa sababu tuko na imani, tafadhali.
Wewe. Hapana sumbua mheshimiwa. Wewe maliza mheshimiwa. Haya, mshikilie vizuri. Haya, sawa sawa. Harambee. Pole mheshimiwa, tutaangalia hiyo mambo ya maembe. Si ndio? Andũ aitũ nĩ twarekanĩra. Nĩ twarekanĩra. Tupangane vizuri. Si ndio? Haya, mimi nimefurahi sana watu ya Karurumo. Naenda mkutano Chicago, alafu nirudi niende Embu, alafu nitaenda Meru.